I have directed all the organs of our national security to deploy measures to thwart any attempt by dangerous criminals to undermine the security and stability of our country.
Kauli hii ya Rais William Ruto imeonekana kuwachochea wabunge kuidhinisha agizo la Waziri wa Ulinzi Aden Duale la kuwaruhusu wanajeshi kushirikiana na maafisa wa polisi kulinda usalama nchini kote.
As many as of that opinion say aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it.
Baada ya maandamano, Waziri wa Ulinzi Aden Duale alitangaza kuwa wanajeshi watashirikiana na maafisa wa polisi kukabiliana na utovu wa usalama ambao anasema ulichangiwa na maandamano ya siku ya Jumanne. Alipokuwa anatoa taarifa hii, Waziri Duale hakuwa amewasilisha pendekezo lake bungeni ili wabunge waweze kuidhinisha, hatua hii ikionekana kwenda kinyume na katiba ya Kenya inayodokeza kuwa wanajeshi wanaweza kutumwa kushirikiana na maafisa wa polisi iwapo tu bunge limeidhinisha.
The deployment of the KDF is not only totally unjustified but also unconstitutional. The Constitution is very clear, Article 241C. They can only be deployed to quell internal threats.
He has gone further to declare martial law and in the process deployed the military and therefore war against his own citizens. This is unacceptable, as indeed it is unconstitutional.
Kanisa pia limechangia swala hili la kuwatuma wanajeshi. Maaskofu wa jimbo la Nakuru wakipinga msimamo huu na kuwataka wanajeshi kusalia kambini.
Introducing the army in the streets, that one we object very highly. It should not be given because when we need the army, where are we going to? Because you are making them to be police. Where are we going to get them when we need them in the time of need? So let the army stay in their barracks.
Hatua hii imewafanya mawakili kuelekea mahakamani wakiitaka mahakama kusitisha utekelezwaji wa agizo hili la kuwatuma wanajeshi. Hapo jana watu kadhaa wanadaiwa waliuawa katika eneo la Githurai, ijapokuwa haijulikani mauaji yale yalitekelezwa na nani.
I dare ask, is Githurai a protected area? Is Githurai an area that members of the public should not stay, should not live? Why was there a massacre where people are living peacefully? We demand answers to those questions, and that's why we are demanding the international community to have independent investigations done. Yesterday, the internet was down, people could not communicate, but from social media, people have been saying that about over 100 people were killed yesterday.